Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, na kwa kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo, uchapakazi na uaminifu. Ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 kifungu cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wabunge na wabunge wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani kwa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoeleza awali kwamba ninyi mliopo hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa katiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume kwa maeneo yenu ya uteuzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa, ni nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwawezesha kutekeleza ipasavyo kazi na jukumu walilo mbele yenu. Mafunzo haya yanajumuisha washiriki 38 kutoka kata 19 za Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela, ambapo ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za katiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Kura yako. Asanteni sana.